Kwa majina ni Mhifadhi Tebi Yoram, ni kaimu mhifadhi mkuu wa shamba la miti Sao Hill. Tuko hapa kwenye shamba la miti Sao Hill ambalo lina ukubwa wa jumla ya hekta 135,903. Hili ni shamba kubwa linalosimamiwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, ni upande wa serikali kuu. Shamba la miti Sao Hill lina umuhimu sana kwa jamii, lina umuhimu pia kwa taifa. Shamba hili limegawanyika katika maeneo matatu. Kuna eneo ambalo ni muhimu na linafaa sana kwa upandaji wa miti ya kibiashara ambalo linapata hekta 86. Alafu tuna hekta 86,000. Kuna sehemu nyingine ambayo ni hekta 48,200 ambazo ni hekta zilizohifadhiwa kwa ajili ya kutunza mazingira na pia kutunza vyanzo vya maji. Sehemu ndogo ya hekta 1,700 ni sehemu ya miundombinu ambapo ni kuna ofisi, kuna makazi pia. Shamba la miti Sao Hill lina mchango mkubwa katika maendeleo ya jamii, ukiacha kiuchumi, lakini pia kimazingira lina mchango mkubwa sana. Kuwepo kwa shamba kunasaidia sana katika kupunguza hewa ukaa. Sote tunatambua kwamba miti inanyonya hewa ukaa, kwa hiyo watu wanaweza kuvuta hewa safi. Lakini kuwepo kwa shamba hili pia likiwa limehifadhiwa ni muhimu sana kwamba linaleta mandhari nzuri, lakini pia ni muhimu sana kwa kutunza bioanuwai. Tuna viumbe mbalimbali vya mimea na wanyama ambavyo vipo kwenye eneo hili la hifadhi. Tukiongelea mimea ni pamoja na miti na mimea mingine ambayo ina manufaa makubwa kwa jamii lakini pia kitaifa. Kwa hiyo shamba la miti ni muhimu kwamba jamii pamoja na hii inayotuzunguka na wengine ambao wana ari ya kutunza mazingira, basi wapande miti ya kutosha kwenye maeneo yao, kwa sababu miti itawasaidia kiuchumi, lakini pia itasaidia kuhifadhi mazingira. Na kwa kuhifadhi mazingira haitakuwa faida ya mtu mmoja, inakuwa ni faida ya wengi, kwa sababu mti ukiwepo mahali unanufaisha watu wengi, sio mtu mmoja. Kwa hiyo natoa wito watu wengi wajitokeze, wapande miti, watunze mazingira ili mazingira nayo yatutunze.